KASACO TV, we make it happen.
Karibu na ujambo tena. Hii ni KASACO TV Cup ambayo inaendelea, lakini pia ni mechi ya Abe dhidi ya Mana Kali kwenye uwanja wa Sevu tena tulipokuwa tukikuletea matangazo ya moja kwa moja kati ya AFD Maendeleo dhidi ya Young Boys ile jana, ambao mashindano hayo yaliisha kwa Young Boys kupata ushindi wa bao 2-1, na hii hapa moja kati ya mechi ambayo ilikuwa ya kata na shoka zaidi, na tutashuhudia kweli mtanange ambao ni wa upinzani kweli kweli kati ya AB3 dhidi ya mahasimu hawa wa timu ya Mana Kali ambao walitakiwa kufungua ligi dhidi ya D1 mtetezi, na akawa ameingia mitini baada ya kutafsiri sheria zake ambazo yeye alihitaji ziwe yeye. Na kwenye vikosi ambavyo tutashuhudia hii leo ni pamoja na upande wa Mana Kali ni Amisi Amigo, huyu golikipa jezi nambari 1, lakini pia yupo Paulo, yupo Seba, yupo Ndume, yupo Jean Lucha, huyu Alexi Masiriji Mahajabu, yupo Dunia, yupo Ramadhan Etozo Diedo na kwenye bench anasimama Estash Aruna Pepe Sadik Almas Rashidi na Saidi. Na upande wa timu ya Manyuki hawa wa kaskazini mashariki mwa kambi ya wakimbizi ni pamoja na golikipa Thumaili Deza, huyu nahodha wa mchezo, jezi nambari 30, lakini pia yupo jezi nambari 14 ambaye ni Byamungu Masudi, jezi nambari 12 Joseph Mbilinyi, jezi nambari 3 yupo Benton, jezi nambari 5 Cornelio, jezi nambari 6 Yajua, jezi nambari 11 yupo Wilson, jezi nambari 8, lakini pia James jezi nambari 7, yupo Sylvester jezi nambari 4 na Pogba jezi nambari 15 mgongoni. Na kwenye bench anasimama Samuel jezi nambari 1, SA jezi nambari 22, yupo Jonathan jezi nambari 2, Vodi Sangwa huyu jezi nambari 17, Alexi jezi nambari 13, Amani jezi nambari 18 na Guillaume. Na karibu sana kwenye mchezo ambao utakuwa ni wa kata na shoka, moja kati ya michezo ambao ni ya upinzani kweli kweli. Mimi ni Captain Elimilagrosso na nipo na John Roberts. Karibu kwenye matangazo ya moja kwa moja. Hii ni Sevu Stadium na ni Abe dhidi ya masimu hawa timu ya Mana Kali, na tayari anasimama jezi nambari 7 kwenye kuanzisha kandanda moja kwa moja. Huyu ni James, ingizo jipya, na amecheza kwa Cornelio. Tayari wanaanza kukipiga mechi ya kwanza toka watoke kwenye fainali. Cheza vizuri sana Byamungu kwa Cornelio tena, mwaga maji katikati kujaribu kumtafuta Asende Echa Pogba. Cheza moja kwa Sylvester, anaweka ndiko siku na tayari mali imezama nje, imekuwa ya kuanzishwa na Paulo Isa. Cheza vizuri kwa Alex, Alex tena kwa Isa Paulo, Mathiriji Maajabu, Kenda Dunia, mwekea tena Mathiriji, lakini mali imeenda ndivyo sivyo. Benton Kabumbu bado inaishi, imezama nje tayari na imekuwa ya kurushwa tena kwa faida ya timu ya Vurba. Mathiriji Maajabu cheza moja kumtafuta Kenda Dunia. Kenda na relax kabisa, weka katikati kujaribu kumtafuta mchezaji jezi nambari 6 ambaye ni Ndume Seba Mwanangulu. Cheza ndivyo sivyo, nagonga kwa Die, inapotea hiyo ya Jos. Cheza katikati kwa James. James anamiliki kabumbu ile, cheza ndivyo sivyo. Ndume Bichuka anaweka katikati, bali ya juu, weka goli kule. Mfungaji ni yule yule ya juu, amecheza ndivyo sivyo, jezi nambari 4 Jean Licha, na tayari one mistake one goal ya Jose Chochi, moja kati ya mauso yenye kuona Josh Yamung. Golikipa anajiuliza limeingiaje? Liliingia pale pale, amempa kabisa last assist, goal creation ya kwanza. Mashabiki wana relax kweli kweli, cheza vizuri sana ya jua. Abe 1 na Mana Kali tayari 0. Dakika ya pili tu ya mchezo, mashabiki wa relax. Ni moja kati ya wachezaji ambao wana last deposit ya game.
Oya, unafunga mwavuli? Mwambie aniulize mimi nimjibu.
Tayari wameanza tena, cheza ndivyo sivyo.
Mwambie aniulize mimi. Wewe kama hujui kuongea, si unasema mtu anajua kuongea tu. Si unamwambia huyu ndo anajua kuongea. Basi, nitampa jibu moja.
Cheza tena Paulo Isa ameutupia mashabiki na mali tayari imezama nje ile. Imekuwa ni mali ya kuanzishwa na Abey. Mali.
Kuanzisha kumradhi na timu ya Mana Kali. Paulo Isa Paulo ni jezi nambari 13. Huyu ni moja kati ya wachezaji ambao wamecheza muda mrefu Mana Kali, amecheza kwa Maathiriji Maajabu, lakini Masudi tayari ameucheza na umezama nje tena. Cheza vizuri tena kwa Etozo Mwalimu, kutana na Cornelio, lakini kacheza ndivyo sivyo. Mali ya kurushwa ile kwa faida ya timu ya Mana Kali. Isa Paulo cheza kwa Etozo, aficha mali ile vizuri. Etongano Evans ondoka na mali ile, ipo nje, imetoka ile. Anao Sumaili anacheza kumtafuta Sebo ya Mungu. Sebo anacheza kwa Yajos, mguu wa kushoto mzuri sana huu. Levo kwa Joseph Mbilinyi, Cornelio Levo huku cheza ndivyo sivyo. Alexi cheza katikati vizuri, Sylvester weka kwa James tena, James weka goli kule. Wow! James cheza vizuri sana. Sylvester amelevo kweli kweli, moja kati ya pesi ambazo zilikuwa zina macho kweli kweli. Abe kama wanajiokotea hivi, tafsiri ya kisoka ambayo itakuwa ni rahisi zaidi. Goli mbili dakika ya 16 ya mchezo wanapata tayari timu ya Abe. Our brother ni washindi ambao mpaka sasa hivi bado tunawashuhudia wakiwa wanafanya vizuri. Mapema tu timu ambayo labda D1 iliingia mitini kwa kuzani Plura inaweza ikawepo, lakini wanao mawili kambani. Ana deposit vizuri sana James. Mana Kali wanajiuliza, sisi ni Mana Kali ambao tulitoka kwenye hatua ya makundi tukiwa tunacheza na hodari chipukizi AFD Maendeleo, moja kati ya kundi ambalo lilikuwa na upinzani kweli kweli. Imekuwa ni sabu ya kwanza ya kipindi cha pili hichi ambacho bado tunasubiri kianze. Anatoka Alex na nafasi yake inachukuliwa na jezi nambari 7 Haruna. Na karibu sana kwenye kipindi cha Lala Salama. Hii ni Kasako TV na hii ni Kasako TV Cup ambapo tunaendelea kushuhudia matokeo yake moja kwa moja. Refa anasema kwamba kabumbu irudi pale katikati ya uwanja. Sijaruhusu mimi, nilikuwa nauliza magolikipa wamekaaje. Abe Trua wakiwa wana enjoy football, soka moja lenye taswira ya kuwa mpira kweli kweli. Baada ya kuwa mabingwa watetezi wa ligi ya watoto wadogo, tena wanaonyesha performance nzuri. Ni moja kati ya kundi ambazo mashabiki walikuwa wanasema kwamba ni za kifo. Mana Kali Vurba wameianza kupitia mchezaji DA Ramadhan, cheza kwa Kashindi, cheza katikati vizuri Saidi Etozo, level moja ujaribu kucheza na Maathiriji Maajabu, lakini Pretre Masudi anausindikiza nje kama anaundanganya hivi nje. Hivi ni viwanja vya Afrika ambavyo unaweza ukaacha uhai vidogo tu. Benton Dieudonné
Kasako TV ko ya seda. Ole goalkeeper ele swaka daka hiyo.
anaanza moja kwa moja, Ndume cheza na Maathiriji Maajabu, Maajabu anaficha kabumbu ile vizuri, cheza na Isa Paulo. Benton Dieudonné anaikosa ile. Mbilinyi Joseph anacheza ndivyo sivyo, akimchezea Saidona. Ile ni free kick ya kuelekea upande wa timu hii ya Vurba. Kibendera anasema kwamba mpira ulikuwa hauko hapo, anajaribu kuwaonyesha ambako labda mpira unastahili kukaa, lakini Afrika viwanja havina mistari ile ya kulevel zile offside. Wachezaji wanakuwa kama wanachanganyikiwa hivyo, waweke sehemu gani, wakati anaonyesha mkono tu ambao hauwezi kuchora kamwe. Anasimama kwenye free kick Haruna, jezi nambari 7, lakini pia atakuwa ni mchezaji hata wangapi kutumia mguu wa kushoto.
Ana level katikati, cheza vizuri sana Joseph Etozo, cheza Cornelio Sylvester yajua Echochi Pogba, poteza kabumbu ile. Kenda Dunia anatoa jahazi, lakini kabumbu ambayo haina madhara zaidi. Golikipa Sumaili Dezana relax kweli kweli, na anasema njooni, mimi ni bosi leo. Anaanza moja kwa moja, ana level huku kumtafuta Pretre, weka boli vizuri, kabumbu inaishi, cheza ndivyo sivyo, James anaufuata, lakini kabumbu inaishi nje. Inakuwa ni goal kick ya kwanza kabisa wanapata timu ya Mana Kali Vuruba. Anaanza vizuri Ramadhan, cheza vizuri Saido Etozo, poteza kabumbu ile. James cheza sifuri kabisa kwa Cornelio, cheza kwa Wilson, cheza tayari ya jua Wilson anaficha kabumbu ile, level katikati pale Silvestre Mwalimu, cheza huku kujaribu kumtafuta Pogba, lakini alifanya block tayari Ndume na ameutoa nje Isa Paulo. Mali imekuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu hii ya Abe. Anakuja Pretre Masudi, jezi nambari 12 mgongoni, arusha katikati, anamrushia Pogba, cheza ndivyo sivyo, goal kick. Inakuwa ni kabumbu ya kuanzishwa kabisa na kwenye mita 5 na golikipa Sumail. Anza moja kwa moja kwa Ndume, cheza ndivyo sivyo, Pogba, Pogba! Pogba! Weka shuti kule brother. Uhai ni muhimu Hamis. Wewe ni nahodha, lakini shuti kama zile brother inakuwa ni adimu sana kuzifuata. Weka goli hatari sana, moja kati ya mishale kweli kweli. Pogba alipiga mshale wa kwanza ukawa umegonga mlingoti, lakini huu umesema hewa, kabumbu imo. 3-0 kwa faida ya timu ya Mana Kali. Kapana maharage yale, lakini amekuja kuyalishwa. Ulipana sumu brother, itakuja kuwa ni hatari. Wanafanya warm up tu uwanjani, wanasema we are not playing today, we gonna play if we meet by other clubs but not today. Said no on the side of Abe. Mana Kali 0. This is the very impressive match, one of the best opponents, timu ambazo zinacheza mpira wa kuonesha kweli huu ni mpira. Pogba alipiga moja kati ya shuti ambazo magolikipa hata wangekuwa wanne brother, hamwezi kudaka kandanda kama na ile. Ile ni kandanda ambayo ilichezwa na kina Kalala miaka ya 900, 1900, ile miaka ya 80. Maajabu. Weka boli kule tuondoke. Hasira ile inakuja. Petidis ndiye anaingia naye katikati, bado anamiliki kabumbu ile. Cheza vizuri sana, cheza vizuri Benton, electrical fence, moja kati ya maukuta kweli kweli. James tena anataka weka shoti kule. Ah! Uwanja umesisimuka kweli kweli. Unaweza kujiuliza hawa ni Mana Kali ambao labda D1 walikimbia, jibu inakuwa ni yes, lakini kabumbu imesimama kweli kweli. Cheza vizuri sana kwa presha ya hali ya juu. Alex anakuja kufanya sabu ya kwanza upande wa timu ya Abe, jezi nambari 13 mgongoni. Anauanza kabisa Ndume katikati ya uwanja, Kenda cheza Etozo, cheza Benton, ukuta wa dhahabu, cheza vizuri Pogba, Mwalimu Sylvester, cheza kwa Wilson, cheza vizuri sana Wilson, weka katikati pale kujaribu kumtafuta Bya Mungu, cheza vizuri kwa Yajos, wanapangwa Mana Kali na wanapotea. Unaweza ukajiuliza wanacheza ni kitimu hizo wanacheza nini? Cheza Bya Mungu, cheza pale, anafanya blocking Etozo na imekuwa ni kona ile.
Yule namba 7 ni Burundi. Yule jamaa yuko na speed za Kabwe.
Anakuja jezi nambari 14 ambaye ni Bya Mungu, Na nafasi yake inachukuliwa na Alex, jezi nambari 13 mgongoni. Ni wachezaji ambao database zao zinakuwa zimezima kweli kweli, bado ya Bya Mungu atoka Bya Mungu na nafasi yake inachukuliwa na kijana mrefu kweli kweli. Ameanza Silvestre, mwaga maji katikati kule, weka shuti kule, jaribio kwa jaribio. Leo ni do or die. Abeille wanasema leo we have to score plural, kwa sababu hii ni kundi ngumu. Mathiriji maajabu.
KASACO TV, we make it happen.